La kisera, Mheshimiwa Rais, ni kuhusu ugonjwa wa virusi vya korona Uviko 19 ambao umeendelea kuripotiwa sehemu mbalimbali duniani pamoja na nchini kwetu. Mheshimiwa Rais, wiki iliyopita nilionyesha takwimu na nilikuwa naangalia takwimu za wiki moja kuanzia tarehe 29 Julai hadi tarehe 4 Februari. Tumepima watu 6838 na kati ya hao 6838 tumewakuta watu 206 wakiwa na maambukizi ya ugonjwa huu wa Uviko 19. Ni sawasawa na 3%. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa nini nasema kati ya hawa wagonjwa ambao tumewapima, wagonjwa 71 ndani ya wiki hii wamelazwa. Kati ya wagonjwa waliolazwa, wagonjwa 69 hawajachanja. Wagonjwa 4 waliolazwa ndio ambao wamechanja. Lakini kwa upande wa vifo tumepata ndani ya wiki hii kulikuwa na jumla ya vifo 3 ambavyo vimetokea Dodoma, Morogoro na Manyara, na waliofariki wote, Mheshimiwa Rais, hawajachanja. Kwa nini nasema haya mbele ya Watanzania? Ndugu zangu wa Tanzania, twendeni tukapate chanjo ya Uviko 19. Chanjo hii ni muhimu, chanjo hii ni salama. Ukipata ugonjwa hutaumwa sana, hutakwenda kwenye ICU, lakini pia itakuepusha na kulazwa. Mheshimiwa Rais, kikao hiki ni cha kwako. Niseme sisi kama sekta ya afya tumejipanga. Kauli mbiu yetu sasa hivi ni ubora wa huduma na sio huduma bora. Tumeangalia maeneo, nimeshaongea na ofisi ya Rais TAMISEMI, nilikuwa kule. Tunachotaka ni huduma bora kwa Watanzania. Majengo na vifaa haimaanishi kwamba ndipo huduma zitakuwa bora.